Mimi naitwa Athumani Ramadhani, ni dereva wa gari ya E4216A, gari ya kampuni ya Burundi.
Hiyo ni lori ama
Lori. Sasa tunafuatana, gari iko mbele. Sasa katika mwendo nikapiga kubwa, nikasimama gari kwa nimeshtukia hii hapa ile pale. Sasa nikasimama ili napiga kubwa, gari kanivuta, na kumbe mwenzangu alikuwa yuko spidi, ndio kanivuta upande wangu. Asante.
Na ulikuwa umetoka Dar es
Nimetoka Rwanda na Dar es Salaam.
Rwanda Dar es Salaam. Na wanasema sababu ni nini? Yani chanzo cha hizi ajali eneo hili ni nini?
Kwa kweli bado sijapata elimu yake ya chanzo cha aje, yani eneo hili linasababishwa na nini.
Okay. Athari gani ambazo umezipata?
Mimi goti hapa si limetenguka na si lina maumivu sana, na hapa mnavyoniona nyie. Basi lakini nikiangalia mwili kwa ni mguu, goti hapa.
Kwamba ilikuwa kwaje mpaka yeye ana stop ghafla, kwa sababu asingekuwa yeye huyu huku asinge nani pale yeye ilikuwa ile imetangulia, si tulikuwa nyuma.
Hizi gari zilikuwa za nyuma.
Sasa yeye yule manake alipunguza ghafla, ile kupunguza ghafla manake huyu sasa ilibidi ajitetee kuikunja ili asitubananishe mle, manake tungebananishwa mle tungekuwa kama chapati pale.
Wewe ulikuwa kwenye gari gani?
Hii manake ni mmoja wapo nilikuwa kwenye hii hapo.
Sawa. Na ni magari mangapi ambayo yamepata ajali eneo hili?
Yako mawili haya kama unavyoyaona. Manake baada ya kumkwepa yule pale tulimvaa huyo huko, baada huyu kujitetea, ile kujitetea huyu kaingia ndio akagonga kwake.
Sawa. Tunasubiria kitu gani sasa mpaka sasa? Maana tuna mtu mgonjwa yuko hapa tu na hajapatiwa msaada wote.
Mpaka sasa hivi polisi katuambia tusubiri, akashachukua taarifa zetu, anasema tusubiri ili tukatiwe PF3 twende Uhuru hapo hospital.
Oa mjomba, kama vipi twende nikate hozi tugeuze twende hospitali.
Ndio.
Sawa.
Hizo ni changamoto ambazo serikali haitambui kwa sababu wanawaangalia sana madereva wa basi tofauti na malori, na malori ndo tatizo kubwa yani. Nini maoni yako? Maoni yangu kwamba lazima tuwe makini, lazima serikali iwe makini kuwachunguza sana wenye malori ili tuweze kuwa kitu kimoja yani.
Ya ufinyu uwembamba wa barabara pia imechangia hii ajali, pamoja na dereva wa lori, kwa sababu alikuwa anatembea akapunguza mwendo ghafla. Huenda ilikuwa ni tahamaki au alikuwa anasinzia, hatuwezi jua, kwa sababu madereva wa malori sometimes kama mnavyojua, muda mwingi hawana muda wa kupumzika.